Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanawake wajane mkoani Iringa wameiomba serikali kuwapatia elimu ya mikopo ya 10% inayotolewa katika halmashauri ili kuepukana mikopo kausha damu ambayo imekuwa tatizo kila kona ya nchi. Wakizungumza mkoani Iringa, wajane hao wamesema kuwa ni vyema serikali ikaunda sera kulitambua kundi hilo ambalo linakabiliwa na changamoto lukuki, huku meya katika manispaa ya Iringa akieleza namna mikopo ya 10% inavyotolewa katika halmashauri hiyo.
Tunaiomba serikali ione umuhimu wa kuunda sera ya wajane kama kundi maalum. La tatu, kina mama wajane wanayo haki ya kupata mikopo yenye riba nafuu au isiyo na riba toka serikali kama kundi maalum.
Fikirini, kaeni, fikirini kitu cha kuanzisha. Baada ya hapo mje halmashauri na sisi kama halmashauri tuweze kuona ni kwa namna gani tutaingiza pesa kwenye mfuko wenu nyinyi kina mama, ili nyinyi wenyewe sasa muweze kukopeshana nje ya kuja pale kuchukua mikopo kwenye halmashauri.
Wajane takribani milioni 258 tunao hapa duniani na wajane milioni 115 wanadhulumiwa haki zao, lakini pia wanafanyiwa vitendo vya ukatili, lakini wanakabiliwa pia na wimbi kubwa la umaskini na kutengwa na jamii.
Tuendelee na Kurasa. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2022, asilimia 39 watoto mkoani Geita kati ya miaka 0 hadi 8 wanakumbana changamoto ya udumavu kutokana na watoto hao kukosa lishe bora, jambo ambalo linapelekea ufaulu duni kwa watoto hao wawapo shuleni. Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omari Sukari, ambapo amesema ukosefu wa elimu kwa wazazi na walezi juu ya lishe bora kwa watoto wao ndio sababu watoto wengi kuwa na udumavu.
Tunapozungumza ufaulu huko vizuri, ni lazima tuangalie watoto wetu wana lishe iliyo bora. Hapa watoto asilimia 39 wamedumaa, maanake possibly hiyo inachangia sana kwenye changamoto ya ufaulu wa watoto. Kwa hiyo utaona kabisa component ya malezi kuanzia 0 mpaka miaka 8 ilivyokuwa na umuhimu kwa maendeleo na maisha ya mtoto. Lakini na sisi kwenye ngazi ya halmashauri tuna nafasi tukaita taasisi zetu zilizopo, wadau wetu tulio nao, lakini kupitia waheshimiwa wetu wakuu wa wilaya na wakurugenzi tukafanya tathmini ya kuona ni kwa kiwango gani tumeweza kutekeleza programu hii.
Na wanapogombana wazazi, mtoto ndiye anayeathirika zaidi, kwa sababu yeye anawategemea wazazi. Wasipokuwa na ushirikiano, basi unakuta yeye anakuwa ni mhanga mkubwa na hawezi kujisimamia, kwa sababu anakuwa bado na umri mdogo ambao hawezi kujitafutia.
Viongozi wa NGOs, viongozi wa serikali na hata viongozi wetu wa kimila, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bora, wanapata lishe bora, wanapata afya bora, wanapata makuzi mema ya baba na mama na mambo mengine, na mazingira yanayowazunguka yawe salama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kero ya wanawake katika mtaa wa Mtaungana uliopo kata Msamala manispaa ya Songea mkoani Ruvuma kuamka usiku kwenda kutafuta maji maeneo ya mbali, huku akihofia usalama wao pamoja na baadhi ya wananchi kutapeliwa fedha kwa kuahidiwa kuletewa maji imefikia mwisho baada ya mradi wa maji ambao umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 320. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa miaka nyuma walikuja watu waliojitambulisha kuwa wao ni watumishi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa ya Songea na kuwachangisha fedha, lakini mpaka sasa maji hayajafika.
Mwezi wa 8 sisi tunapata shida ya maji. Tunaamka saa 10 za usiku kwenda kuvuta maji, waume zetu tunawaacha ndani. Sasa ukiangalia hapo nyumbani nimemwacha binti labda wa darasa 7 au form 1. Unavyotoka kwenda kisimani huwezi kujua hapa nyuma anafanya nini baba.
Kusema si watu wa maji kweli, tukachagua kamati. Baada ya kamati wakasema tena tuchange tena pesa nyingine, tukachangia tena kila mtu 25,000 25, lakini matokeo yake zile pesa hatujarejeshiwa wala hata marejesho yote hatujapata mpaka leo.
Ya, ni kweli lile eneo kwa sasa lilikuwa lina changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Tayari tumeshachukua hatua za kupeleka maji katika eneo lile.
Mradi huu tunaenda kuanza sasa hivi, bomba zishaingia, kwa bomba zinakuja kilomita 20.3 kwa ajili ya eneo lote la Mtaungana. Kwa wale watakaoona kwamba wana nguvu Yule loko fundi atakuwa anachimba mitaro, wanaweza kupata vibarua vya kuchimba mitaro katika eneo hili.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo. Jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.